Mnyama anakutisha kutishi. Sema msimu huu kakasirika.
Oya, yule anabebwa.
Eh?
Yule anabebwa. Mimi sinakwambia, wewe wanasafiri na refa kwenye basi. Wewe unajua?
Hapana.
Kwanza wewe unajua.
Wanasafiri na refa?
Madunduka.
Eh. Refa gani wamesafiri naye?
Yaani wana refa mmoja kachezesha mechi 5 za Simba. Ametoka zake Kigoma, wakapanda naye basi, wakarudi naye Dar, wametoka naye Dar, wakaenda naye Singida. Huyo refa huyo ndo alichezesha. Yaani wanatembea naye. Wana hadi kibendera.
Kwa mfululizo.
Kuna mdada naye ana kibendera kashuka kwenye mechi moja tu dada. Kachezesha mechi 4 za Simba. Wanasafiri naye kwenye basi, wanamnunulia chakula, wanamlipia hoteli ya kulala. Ha! Refa huyo mmoja anachezesha mechi 5 raundi ya kwanza ya ligi. Kuna refa mwingine kachezesha mechi 5 kwa timu moja, yupo. Lakini huyo refa huyo ndio kwenye zile ngumu zile kwamba hapa leo tunacheza ngumu. Oya, huyo lazima awepo, alainishe, afanye jambo kwa lengo lao moja tu, wanakwambia matatizo ya kibinadamu, tatizo la refa hajaanza leo, hata Ulaya wanatumia VAR.
Mnyama kashinda mechi zote ugenini.
Yaani hicho ndo kigezo. Wanajua engo ya kwenda kujitetea. Oya, sisi tunajua hakuna bingwa wa hivyo. Ndio maana sisi tunatafuta fitness ya wachezaji, tunataka quality ya wachezaji, hatuhitaji refa aje afanye madudu, kwa sababu kuna siku tutakutana na watu wako fiti na kuwaje? Si umenielewa? Hasa wale kuna siku watakutana na watu wako fiti.
Yaani ile unamupa na munyang'anya, unamupa na munyang'anya.
Hasa.